Uhali gani na habari yako mtazamaji wa Baharia Online TV ambaye mara zote umekuwa ukitufuatilia na umekuwa ukifuatilia taarifa zetu, habari zetu katika mitandao ya kijamii, katika mtandao wa YouTube kwa kuandika Baharia Online TV, na ambaye umekuwa karibu nasi kwa kulike, kucomment na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari tofauti tofauti kupitia Baharia Online TV. Leo hii tukukaribisha sana mtazamaji wetu katika kipindi maalum ama mahojiano maalum na mmoja ya viongozi ama wahasisi ambao wanazidi kukumbukwa kutokana na utendaji wao, kutokana na vile ambavyo walitumikia ardhi hii ya Kyela. Na katika haya ambayo tutakwenda kukufahamisha, utapata kufahamu historia, utakwenda kufahamu namna ambavyo utawala ulivyokuwa wakati huo, lakini pia utakwenda kufahamu namna ambavyo utawala huu upo, na utakwenda kufahamu miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Wakati huo alikuwa akitumika katika nafasi fulani na sasa hayuko katika hiyo nafasi, ila anashuhudia mengi sana kwa miaka hii 60 ya uhuru wa Tanzania. Mtangazaji wako katika mahojiano haya naitwa Baraka Mwakabungu, nyuma ya kamera yuko Pazo ama Fadhili Ngailo, wengi hupenda kumuita hivyo. Karibu sana, fuatana nasi. Yaweza kuwa ulikuwa unajiuliza ni nini ambacho kinakwenda ama ni nani ambaye tuko naye leo kupitia Baharia Online TV. Si mwingine, huyu ni mzee wetu Lumuli Alipipi Kasyupa. Naam, nataka kufahamu kwanza kwa kuanza, Lumuli Alipipi Kasyupa ni nani na chimbuko lake ni wapi?
Awali ya yote ningesema Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya. Mimi naitwa Lumuli Alipipi Kasyupa. Ni mtoto wa mzee Alipipi Kasyupa Mwakaburufu na mama Ndimbumi Mabunga Mbeje, ambao kwa wakati huu wote ni marehemu. Nilizaliwa tarehe 1 Disemba mwaka 1939. Ulimesema chimbuko langu, niseme kwamba hata wazazi wangu wenyewe niliowatajao walizaliwa kijiji hicho hicho cha Ndobo, kata hiyo ya Ndobo, tarafa hiyo ya Ntebela na wilaya hii ya Kyela. Sasa katika maisha yangu nianze kusema kwamba elimu yangu namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ni ya chuo kikuu. Nina degree ya Master of Science Economics, BA na postgraduate diploma. Au ningeanza hivi, BA nilipatia Dar es Salaam, chuo kikuu cha Dar es Salaam, na nikafanikiwa, nikabahatika kupata scholarship kwenda chuo kikuu cha East Anglia Uingereza, ambako nilipata postgraduate diploma nilifaulu in economics. Na hiyo ni inalingana lingana na degree ya kwanza, isipokuwa umeongeza qualification, na hiyo ilipoongezeka hiyo qualification nikaruhusiwa kusomea Master of Science in Economics katika chuo kikuu cha Wales huko kwa Uingereza, chuo kishiriki au University College of Swansea. Nilikuwa mtumishi katika ofisi ya waziri mkuu, kwanza kama afisa jamaa na ushirika, na baadaye marekebisho yakawepo, tukawa ni maafisa maendeleo ya jamii.
Naam, nataka kufahamu kutoka kwako mzee Lumuli Alipipi Kasyupa. Umesoma Dar es Salaam, umesoma Uingereza. Elimu yako hii imesaidia vipi sasa watu wa Kyela? Na umesema ulikuwa unawiwa sana kuwa mbunge. Kwenye kipindi chako chote ambacho ulifanikiwa kuwa mbunge, ulifanya mambo gani ya msingi?
Mwaka 1980 nilikuja Kyela kugombea ubunge, ambao ilikuwa ni tamanio langu tangu ujana wangu, kwamba ningependa siku moja niwe mwakilishi wa watu wa Kyela katika nafasi ya ubunge, niwatumikie kama shukrani yangu kwao kwa kunilea na kunifikisha hapo nilipofika kwa neema ya Mungu. Mwaka 1980 kama nimesema, nikagombea ubunge na nikafanikiwa kufaulu kwa mbunge, nikachaguliwa. Na nimekuwa mbunge kuanzia hapo mpaka mwaka 1995. Maana yake ni vipindi vitatu vya miaka mitano mitano.
Na wakati unagombea, maana yake kulikuwa kuna mtu au wewe ndio ulianza?
Oh, nashukuru. Mimi ni katika kuwa mbunge wa Kyela niko watatu. Kulikuweko na mzee Robert McLean Mwakalukwa, akaja Wilfred Ephraim Mwakipesile, alafu nikaja na mimi Lumuli IPP Kasyupa. Kwa hiyo nilikuwa ni watatu katika Kyela kuwa na mwakilishi wake. Katika kipindi hicho cha ubunge wangu 1980 mpaka 95 nilibahatika na kuteuliwa kuwa naibu waziri wa kilimo kuanzia mwaka 1982 mpaka 1984. Unaibu waziri wa kilimo wangu ulikoma pale baada ya kifo cha marehemu Waziri Mkuu Edward Moringe Sokoine. Unaibu waziri wangu ukakoma hapo. Lakini niendelea kuwa mbunge wa wilaya hii mpaka kipindi kilipofika mambo yamebadilika, ubunge ulipokuwa sasa ni wa kununua, na mimi ubunge wangu ukakomea hapo mwaka 1995. Kwa nini niligombea? Nimeeleza sababu kwamba ningependa niwatumikia watu wa Kyela. Sasa ni watumikiaje wa Kyela? Ni kwa sababu kulikuwa na vitu ambavyo nitamani nishiriki kuifuatilia kwenye serikali kwa manufaa ya wananchi wa Kyela. Maji ya bomba, tangu wilaya hii izaliwe tulikuwa hatuna maji ya bomba katika wilaya yote, toka mto Songwe ambao ndio mpakani mwa Malawi mpaka mlima wa Livingstone ambao ndio mpaka wetu na mkoa wa Njombe, wilaya ya Makete, kulikuwa hamna maji ya bomba. Hilo niliona mimi kwamba ni kero. Kwa hiyo nilipopata nafasi ya kuwa mbunge, hilo niliweka kwa kutafuta msaada sehemu mbalimbali. Kwa bahati nzuri, shirika la DANIDA likakubali kuleta maji ya bomba katika wilaya hii. Kwa ufuatiliaji wangu kwenye Wizara ya Maji na hasa hasa kwenye DANIDA yenyewe ambao makao yao makuu yalikuwa Ubungo, Dar es Salaam. Nilikwenda nikamwona afisa wao mkubwa wa DANIDA ambao nakumbuka jina moja tu, aitwa Serensen. Nimwambia kwamba mimi ni mbunge wa wilaya ya Kyela, tunaomba msaada wa maji. Yeye alipendekeza kwamba angekuja kuchimba visima. Nikamwambia kwamba bwana mkubwa, visima vinaweza vikatuua kwa sababu wilaya ile huwa ni ya mafuriko. Sasa inawezekana kabisa ukachimba kisima, maji machafu wakati wa mafuriko yakaingia kwenye kisima, ikawa ndio maafa kwa wananchi. Kwa hiyo tunaomba maji ya bomba. Akaelewa usemi wangu huo na akakubali. Kwa kifupi sana nasema akakubali. Kwa hiyo wakafadhili, akasimamia kitu kinaitwa groups au makundi ya maji. Ngana Group, Sinyanga Group, Sinyanga Group, sio Shinyanga Group, Ngamanga Group. Halafu kuna kundi lingine Makwale Group, hilo lilisimamiwa na kanisa la KKKT, kanisa la Kiinjili la Kiluteri, ambao nao waliwaendea Waholanzi. Waholanzi wakakubali kufadhili ule mradi, na mimi bega kwa bega nilikuwa na wao KKKT kupeleka document zao ambazo waliziandaa wakiwa na afisa wao anaitwa Ntuli Mwakipunda, sasa ni marehemu, na sisi huku tukiwa na afisa wetu, afisa mipango Jim Mwakalinga alikuwa wilayani. Wanapofanya mipango ambayo imekamilika kwa ajili ya mradi ule, na mimi nabeba kwenda kwenye wizara yetu ya mambo ya nje, ambao wanaweka kwenye mfuko wa ubalozi kwenda moja kwa moja Uholanzi. Kwa hiyo nilikuwa na miradi yote hii kwa DANIDA na kwa KKKT Lutheran, Nilishiriki kamilifu kuona kwamba inakamilika, na hilo lilifanikiwa. Tukawa na maji ya bomba toka Mto Songwe mpaka mpakani mwa Makete. Jambo lingine ambalo niona kwamba nilishughulikie ni umeme. Umeme ilikuwa shida kubwa sana kupata. Tulikuwa na waziri mmoja ambaye alikuwa muungwana sana, waziri wa nishati wakati huo, ambaye kwa bahati mbaya amefariki mwezi jana tu, walimtangaza, akiitwa Mheshimiwa Alnur Kasum. Nilipokuwa namwendea alikuwa mtu wa kuelewa sana. Aliwahi kujitahidi hata kutafuta msaada toka kwa EEC, European Economic Community, ili watoe msaada kwa ajili ya wilaya ya Kyela kuleta umeme. Na wale wakaleta mtu wa kuja kusurvey. Kwa bahati mbaya huyo mtu mzungu huyo akasema kwamba no way, Kyela haina kivutio cha uchumi. Ingekuwa ni wilaya ya Rungwe tungesaidia, kwa sababu kuna chai, kuna kahawa, lakini Kyela imefika hamna chochote, migomba tu nini na nini na mpunga, tunaona kwamba kiuchumi haitafadhilika. Kwa hiyo wakakataa EEC kufadhili kwa upande wa umeme. Lakini yule mheshimiwa Alnur Kasum alikuwa muungwana sana. Safari nyingine nikamwendea, nikasema bwana, nimezungumza na Wachina kwenye Kiwira Coal Mine, wako tayari kutoa umeme kwenye wilaya ya Kyela, na wameniambia kwamba wanaweza kutoa umeme si kwa wilaya ya Kyela tu, Kyela ikapata, Rungwe ikapata, Ileje ikapata, na mkitaka kuexport kwenda Malawi wakapata kwa umeme ambao tunao hapa Kiwira Coal Mine. Hiyo mheshimiwa waziri yule akalikubali na akawaita wale wa China wakazungumza, akasema nataka umeme wilaya ya Kyela. Wakafanya mipango yao. Tarehe 1 Juni 1993 umeme ukawaka hapa Kyela kwa juhudi ya huyo waziri na of course kwa juhudi yangu, maana ndio nilikwenda kusema kwamba umeme upo wa makaa ya mawe. Ilikuwa ni watu wizarani kule kama kichekeshe hivi kudharau sasa makaa ya mawe. Nikasema bwana, mimi nataka umeme wa makaa ya mawe. Kama mnasema haiwezekani, mimi uje wilayani kwangu. Maana wamezoea mambo mengine ya kutoka Kidatu si nini huko, sio hii ya makaa ya mawe. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza katika nchi yetu umeme wa makaa ya mawe ukafika Kyela, na umeme ambao hakuna katika kama tulio nao wa ovyo ovyo, mara umezimika, mara fanya nini. Na ninyi watangazaji ndio walalamikaji wetu, kwa sababu mnatangaza kwamba jameni tunaumia sana TANESCO, lakini ule umeme ulikuwa haukatika katika. Kwa hiyo tukapata umeme katika wilaya ya Kyela, na ilikuwa hawa China waeneze kama walivyosema wilaya nzima. Sasa ikawa ni mipango ya baadaye. Sasa hiyo ya baadaye ilikoma kama nilivyosema, ubunge wangu ulipokoma, basi mipango ya baadaye na ikawa imekoma kwa Wachina kueneza umeme katika wilaya nzima ya Kyela. Jambo lingine ni elimu. Kipindi hicho hatukuwa na secondary school yoyote ya serikali, na katika eneo letu kulikuwa shule moja tu ya serikali ni Rungwe, na nyingine uende Mbeya kwenye Yunga, lakini hakukuwa na shule za sekondari kama tulivyo nazo sasa hivi kila kata. Kwa hiyo ilikuwa ni challenge kubwa sana kwa mbunge yote na hasa kwangu, kwamba lazima tulijitahidi kwa kadri ilivyowezekana, na Mungu akasaidia tukapata Kyela Day Secondary School ambayo kabla sijaondoka ilikuwa tayari tumeanza form 1 pale Kyela Day Secondary School. Sasa hivi ni high school. Ni mafanikio ambayo nilifurahi sana kwamba hili limetimia. Na pia kulikuwa na kero lingine ambalo sasa hivi ni mnajua, ukitoka pale barabara hii ya Kilambo unapoelekea Ipande kule, kama unataka kwenda kuhutubia mikutano Kisukietu, lazima ushike barabara hii ya lami ukafike Tukuyu mjini. Ukitoka Tukuyu mjini uje Masukulu, ndio upandishe uje Ipande uhutubie mkutano, urudi tena Masukulu pena Kyela Tukuyu mjini. Nilipofika kugombea nikasema mimi mkinichagua ndugu zangu, haiwezekani tukawa tunapitia Tukuyu. Hapa hapa tutajenga madaraja, tutajenga Njugiro, tutajenga Lubalesi, tutaboresha kule Ibonde kule.
Barabara lazima iwepo hapa, na ikawa hivyo. Kabla sijatoka kuondoka kuwa mbunge, vyote vikawa vimekamilika. Kwa hiyo baada ya kuzunguka Tukuyu na kwenda Kilambo, Bonde, Luwalesi, Njugiro, huko Kizukitu na kurudi hivyo hivyo. Hayo mambo yalitekelezwa wakati wa kipindi changu. Jambo lingine mbali ya hayo ambayo tunasema kwamba ni miundombinu ya kiuchumi chumi na nini na nini, la pili lilikuwepo ya kistawi tu ya jamii au tuseme ya kidesturi. Tulikuwa na mila zetu Wanyakyusa, baba yako akifa au mama yako lazima uchinje ng'ombe. Ehe, afe ng'ombe. Ilikuwa ni kero kubwa sana kwa miaka mingi. Kama mtoto amezaliwa, baba yake alikufa hata kabla hajazaliwa, asema unajua baba yako alikufa muda mwaka fulani, ni vizuri sasa umekuwa tafuta tafuta ng'ombe uchinje. Ikawa ni ovyo kabisa ile. Tukalipiga vita mila za ovyo, mila potofu, na wakati mimi bado niko mbunge hilo likakoma, na naondoka kwenye ubunge hilo tena hali ni historia, halimo tena. Ilikuwa ni sehemu ya mambo ambayo katika kipindi changu niliyasimamia, na hakika wale ambao ni watu wazima kama mimi wanakumbuka kweli hiyo ilikuwa kuwa kero. Bahati nzuri mbunge wetu huyu akishirikiana of course na wenzake likakoma hilo. Si hayo nikafurahi sana kwamba hata kama naacha ubunge, at least hata kama hujaonea umeme wote ambao ulikusudiwa kwenda kila kijiji, kwa nguvu za Wachina na kwa makubaliano ya Wizara ya Nishati, angalau hayo machache nimeyatekeleza, wengine watakamilisha. Mimi imebaki tu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ile ndoto ambayo nilikuwa nayo kwa ajili ya kuwa mbunge wa Kyela ilitimia na ilikoma wakati wake ambao Mungu alichagua.
Mtazamaji umefahamu mambo ambayo ameyataja hapa mbunge mstaafu wa jimbo la Kyela kasema vitu vingi sana vya msingi, ikiwemo elimu, ikiwemo maji, ikiwemo umeme. Yaweza kuwa ulikuwa ufahamu kwamba umeme pengine ulianzaanzaje Kyela, nani mwanzilishi, umepata kufahamu sasa hivi. Nataka kurudi kwako tena mzee wetu Lumuli Alipipi Kasyupa, kwenye utawala ukiwa waziri, lakini pia kwenye utawala ukiwa mbunge, kuna magumu umeyapitia nafikiri. Unaweza ukatuambia ni magumu gani ambayo pengine yalikukatisha tamaa, hasa ukafikiria kwamba kwa sababu ni kiongozi pengine?
Magumu niliyokutana nayo, na umeuliza swali ukijua kwamba lazima kutakuwa na magumu, sio tu smooth like that. Magumu kila kipindi unakwenda kugombea ubunge kuna magumu yake, na kwa sababu kuna wengi mnataka nafasi hiyo hizo, na hili ambalo sintalisahau ni jinsi nilivyopata ajali nikiwa mbunge. Bunge limeahirishwa. Kuna miradi nafuatilia ambayo fedha za miradi nafuatilia, nikakaa hapa Dar es Salaam siku mbili tatu hivi, kurudi huku nikapata ajali mbaya sana eneo la kutoka Mtokela kuja huku, kutoka Ndaga kuja Mtokela, nipata ajali mbaya sana ya gari. Tulikuwa watu watatu ndani ya gari hilo, mwendeshaji ni mimi mwenyewe na abiria wangu wawili. Nikapata ajali mbaya. Maelezo ya kwamba ilikuwa mbaya kiasi gani ni kwamba nilipopelekwa Ujerumani, maana hapa poti ishindikana, nilipopelekwa Ujerumani maprofesa wale wa operation wakaanza kuuliza niko kitandani, wasema ulipata lini? Wasema, nikasema nilipata tarehe 3 Septemba 1993, ilikuwa mwaka huo. Sasa nakwenda wananiuliza ni mwezi wa 10. Wakasema ajali hii umekuwa hai mpaka sasa. Ajali kama hii kama hujafa hapo hapo haiwezi kuchukua wiki hujafa. Sasa nashangaa imekuwaje? Mimi Nikamtanguliza Mwenyezi Mungu, ambao ni kweli kabisa. Kusema mimi sijui, lazima niseme kwamba ni muujiza wa Mwenyezi Mungu.
Nataka kufahamu sasa kutoka kwako wakati huu. Kyela inakuchukuliaje baada ya kuwa mtawala kwa kipindi chote hicho cha miongo 15? Lakini pia mbali na hivyo maisha ya kawaida yanaendaje tena pia?
Ndugu mtangazaji Baraka Mwakabungu, swali hilo la Kyela inanichukuliaje baada ya kuwa mbunge wao, kwa maana ya kwamba wananchi wanachukuliaje, na sijui nijibu vipi. Naomba tu wachukulie kwamba nilijitahidi kufanya kadri nilivyotaka iwe, kwa sababu kama nilivyosema, niliona kwamba nawiwa ni nyumbani, na kwa jitihada yangu nimefanya hayo.
Exactly.
Wasisahau nimesema mambo maji ya bomba, wasisahau nisema matrekta yale manne kipindi kile. Leo hii kwa kuwa matrekta yako kila sehemu, tila, power tila nini na nini, unaweza ukasahau kwamba haikuwepo shida, kama vile ambavyo tunapozungumzia juu ya Kyela Day Secondary School ambayo ni high school sasa. Ukisema juu ya secondary school unasema kwani nalo ni shida, mbona iko kila kata, ina ugumu gani? Lakini kipindi kile haikuwa hivyo. Kwa hiyo hivyo maji ya bomba, umeme huu ambao hata pamoja kwamba upo mpaka wa REA huko kila sehemu, lakini kero la katika hilo hali ya msamehe mtu ulikuwepo huu ambao ulikuwa na ubunifu wenyewe wa kwamba ulikuwa lazima nibuni nikae chini. Ndio hilo ulisema juu ya elimu ilisaidiaje? Unabuni, unawaendea wale wanakupa elimu kwamba tuna uwezo huu. Hivi vilikuwepo vyote, na hii hakuna kubamba. Sasa ukutafuta nongi tukambamba, hakuna baba yako amekufa njoo ukaue ng'ombe, halipo tena. Kipindi changu hii tulikomesha hilo, nadhani watakumbuka. Naomba wakumbuke hayo, na natumaini kwa sababu uliuliza kwamba nani alikuwepo kabla yako, nilisema walinganishe, kwa sababu kama ni ubunge tu si walikuwepo watatu ama wawili, nikawa watatu, alafu walinganishe baada ya mimi. Je, hali ikoje? Tunayo maji hayo kama nilivyosema kwamba from Songwe to Mount Livingstone kwa yapo. Kweli elimu ipo, tumefanya hivyo, lakini kwa juhudi kubwa sana ambazo tulisukuma. Na ndio maana nisema swali hili ni gumu, mtangazaji, wananichukuliaje ni yao? Nafikiri
Hakuna heshima yoyote ambayo unaipata?
heshima natumaini iko mioyoni mwao. Inawezekana wenye kuelewa ambao walikuwepo na wameyaona haya, hata kama hawakuwepo lakini wameyaona, na hata kama hawana maji huko waliko, lakini si wameona bomba zipo ila hazitoi maji. Kipindi cha nani zilikuwepo? Kipindi changu. Kwa hiyo wanayaona haya mambo, wanachukuliaje? Kama nilivyosema, mapungufu kama ya kibinadamu yapo, lakini pia nafikiri katika balance mazuri mazito zaidi kuliko yale ambayo yalikuwepo ya mapungufu. Nadhani wataelewa hivyo.
Pasi na shaka mtazamaji wetu wa Baharia Online TV, umejifunza vitu vingi, umepata taarifa nyingi, umepata usivyovijua vingi kutoka kwa mzee wetu Lumuli Alipipi Kasyupa ambaye amekueleza namna Kyela ilikotoka na namna Kyela ilipo na maoni yake sasa pia Kyela ambako inaendelea. Huu ni mwendelezo tu mtazamaji wetu wa yale yote ambayo tunafikiri kukufikishia mahala popote pale ulipo, namna vyovyote vile ambavyo utapenda katika taarifa zetu tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti, tulikujuza kwamba tutaendelea kukufahamisha. Pasi na shaka utakuwa umejifunza na utaendelea kujifunza zaidi. Kikubwa tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, lakini kutani on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia YouTube channel yetu kwa kuandika BahariaTV na ukapata nafasi ya kujua mambo mengi sana kupitia television hiyo. Mtangazaji wa mahojiano haya naitwa Baraka Mwakabungu na nilikuwa na mgeni wangu hapa Lumuli Alipipi Kasyupa, na nyuma ya kamera yupo Fadhili Ngailo, wengi hupenda kumuita Pazo. Asante, endelea kutufuatilia.